A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Haya yalikuwa ni majibu ya Mtume Musa alayhi salam kuwajibu wale wote ambao hawamuamini Mungu wa Musa alayhi salam. Akasema, Rabbuna, Mungu wetu sisi, mimi Musa na wale wote wanaoniunga mkono. Rabbuna, Mungu wetu sisi, alladhi, ni yule ambaye a'ta kulla shay'in khalqahu, amekipa kila kitu maumbile yake, thumma hada, kisha akakiongoa. Katika aya hii tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anatufundisha ya kwamba yeye ndiyo aliyokipa kila kitu maumbile yake. Mwanadamu ana maumbile yake, mnyama ana maumbile yake. A'ta kulla shay'in khalqahu, kila kitu amekipa maumbile yake. Majini yana maumbile yake, lakini thumma hada, kisha akaongoa. Kwa hivyo Mungu alimpa mwanadamu maumbile akamuongoa. Mungu alimpa mbuzi maumbile akamuongoa. Nyoka alipewa maumbile kisha Mungu akamuongoa. Chui alipewa maumbile Mungu kisha akamuongoa. Sasa maumbile yanayokusudiwa hapa ni maumbile na ratiba inayoitwa barnamijun ilahiyun hakim, ratiba ya kimungu, Mungu aliyekuwa hakim. Barnamiji hii kazi yake ndani yake tantadhimu shuunul alami ala asasihi, mambo yote ulimwenguni yanaendeshwa kupitia kanuni ya kimaumbile. Leo hii ukitizama mchungwa, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, Mungu ameupa maumbile yake, lakini thumma hada, kisha akauongoa mchungwa. Kwa hivyo mchungwa, namna ya upandaji wake, wa ukuaji wake, maji yanayohitajika pale na mbolea. Kwa hivyo ni maumbile maalumu na maelekezo maalum katika mchungwa. Lakini mwisho wa yote mchungwa hauwezi kutoa maembe, kwa sababu Mungu ndivyo alivyouelekeza mchungwa, lazima utoe machungwa. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Njoo katika maembe. Maembe vile vile yamepewa maumbile yake, lakini Mungu vile vile akayaongoa. Kwa hivyo mwembe mwisho wake hauwezi kutoa machungwa. Lakini njoo katika mtende. Mtende hauwezi kuzaa mpaka uje upepo usafirishe mbegu za kiume kwenda kwenye mitende ya kike, kisha mitende ya kike ndiyo inazaa matunda. Kwa hivyo ni Rabbuna, Mungu, a'ta kulla shay'in khalqahu, amekipa kila kitu maumbile yake, thumma hada, kisha akayaongoa. Njoo kwa mwanadamu, vile vile mwanadamu ana maumbile ya kwake, lakini vile vile ana muongozo wa kwake, na muongozo huu ni kwa viumbe vyote, sawasawa ni wanadamu, miti au mimea. Kwa hiyo viumbe vyote hai vyote vina muongozo maalumu. Sasa mwanadamu vile vile ukitizama namna yake ya kula chakula, anakula chakula, chakula kinaingia katika tumbo, chakula kile kinasagwa, kikisha sagwa uchafu unatolewa kwa njia aliyoiandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni uchafu wa aina ya kimiminika unatoka mahala pake. Chakula kisafi kinachobaki kinaenezwa na kugaiwa katika mwili wa mwanadamu. Baadhi ya chakula kinakwenda kinakuwa ni nyama, Baadhi ya chakula kinakuwa ni mifupa, baadhi ya chakula kinakuwa ni shaham, mafuta, baadhi ya chakula kinakuwa ni ngozi, na chakula kitakachobaki baada ya kugaiwa mwili mzima ndiyo kinakuja kuotesha nywele, ndiyo kinakuja kuotesha kucha, ndiyo kinakuja kuotesha meno. Kwa hivyo huu ni utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija katika nyadhifa za ini na kazi zake, ukija katika nyadhifa za moyo, kusukuma damu, figo kuchuja sumu, kuweka uwiano baina ya sukari na maji katika mwili. Kwa hivyo ni Rabbuna a'ta kulla shay'in khalqahu, Mungu ndiye aliyeumba kila kitu kwa maumbile yake kisha akakiongoa. Huu ni muongozo wa kimaumbile wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kitu. Leo hii mnyama anazaliwa, hapo hapo anasimama, anaanza kutembea, anaongozana na mama yake, anakwenda anajua nyonyo mahala ilipo. Lakini vile vile mwanadamu anazaliwa, anajua nyonyo iko wapi na anaanza kunyonya. Kwa hivyo ni Mungu amewaongoza viumbe wake. Kwa hivyo ni ratiba maalumu kwa viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanuni hii ya kimaumbile ndiyo inayoendesha ulimwengu. Lakini mwanadamu akapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanuni ya pili, ratiba ya pili. Ratiba hii ni at-taalimu diniya, ni mafundisho ya kidini. Ratiba hii ya pili ni special kwa mwanadamu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amepewa akili. Kwa hivyo akapewa barnamiji maalumu. Barnamiji katika kuitekeleza kwake inahitajia uhuru. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tulimuongoza mwanadamu, tulimpa akili mwanadamu, imma kufuru au ashkuru, imma ashkuru au akufuru. Ashkuru kwa kutumia akili yake itakayoendana sambamba na akili ya nje. Kwa hivyo mwanadamu ana akili mbili, ana dalili mbili, ana dalili ya nje na dalili ya ndani. Dalili ya ndani na mtume wa ndani ni akili, na dalili ya nje na mtume wa nje ni hawa mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maneno mengine, kuna mtume wa ndani ambaye ni akili, alafu kuna akili ya nje ambayo ni nani? Ni mtume. Kwa hivyo kuna hujjatun batina na hujjatun dhahira. Kuna mtume wa ndani ambayo ni akili, alafu kuna akili ya nje ambayo ndiyo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tizameni kazi ya akili. Kazi ya kwanza ya akili yenyewe ni mish'alun mutawahij, ni mwanga unaowaka, mwanga ambao yudhi'u darba hayati linsan, unamulika maisha ya mwanadamu. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza ya akili. La pili, yubayinu lahu tariqa sahiha min alkhati, inamwekea wazi njia ya kweli na njia ya uongo. Ya tatu, kazi ya akili inaleta uwiano katika matamanio ya kimwili. Ya nne, yuhaddidu hurriyata al-insan, inawekea mipaka uhuru wa mwanadamu. Kazi ya tano, katika uhuru aliyopewa mwanadamu, mara nyingine anautumia vizuri au vibaya. Akili inamwambia mwanadamu, hapo umetumia uhuru wako vibaya na hapo umetumia uhuru wako vizuri. Kwa hivyo akili ni moja ya tunu kubwa alizopewa mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika baadhi ya mapokezi kwamba la kwanza kuumbwa na Mungu ni akili, lakini katika mapokezi mengine anasema la kwanza na kitu cha kwanza kuumbwa na Mungu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Alimwambia Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ya Jabir, awwal ma khalaqa Allahu nura nabiyikum, cha mwanzo kuumbwa na Mungu ni nuru ya mtume wenu.
Wa khalaqa minhu kulla khairi, kisha kupitia nuru ya mtume wenu Mungu akaumba kila aina ya khairi. Kwa hivyo hata akili ambayo ni tunu kubwa kwa mwanadamu imeumbwa kupitia nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni tunu ya kwanza. Tunu ya pili aliyopewa mwanadamu ni alwujdanu alakhlaqi, ni dhamira. Dhamira hii ni moja ya tunu kubwa almaujuda fi batini linsani. Tunu hii imefichwa na kuwekwa ndani ya mwanadamu, ikachanganyikana na uwepo wake. A'maqu amilin tabi'iyin lilinsani, ni sababu ya kimaumbile iliyokuwa ndani ya kwa mwanadamu. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni kupima uhuru wa mwanadamu na kuufanya uwe katika vipimo vya kiakhlaki. Kazi ya pili ni kutofautisha baina ya maisha ya mwanadamu, maisha kiuwanadamu na maisha ya kinyama. Kazi ya tatu inampatia mwanadamu at-tahara wal-fadila, usafi wa kinafsi. Lakini kazi ya nne, yuhayiu lahu tariqa sumuwi watakamul, inamuandalia mwanadamu njia ya asumuwi, njia ya kupanda daraja, watakamuli na kukamilika. Lakini la tano, inamsukuma mwanadamu katika mambo mazuri na tabia nzuri. Lakini la mwisho na muhimu kabisa, yuanibuna ta'niban la yuhtamal wa yaj'alu alhayata murratan lana. Kazi ya mwisho ya dhamira ni kumlaumu mwanadamu, kumlaumu ambapo mwanadamu hatovumilia na kuyabadilisha maisha yake kuwa ni maisha machungu. Tizama mfano unaotolewa. Moja katika tofauti kubwa baina ya mwanadamu na mnyama, anasema mnyama kama simba pale anapomkimbiza muhanga, akamkimbiza swala, akamkimbiza pundamilia, akamkimbiza zarafa, twiga na mfano wake. Simba au chui anapomkamata huyu muhanga alafu wakaanza kumla, akishamaliza anahisi raha, yashuru birahatin. Lakini mwanadamu anapomuua mwenzake kichochoroni, akamvizia, akampiga bisbis, alafu akamuua, akamvizia, akamkaba, akamnyang'anya kila alichokuwa nacho, na kwa kuwa anamjua na anamtambua, akammalizia kabisa, akamtoa uhai. Anasema mwanadamu huyu huwa anabakia katika machungu makubwa, katika tabu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ndani kwake, kuna dhamira ndani yake inayomlaumu mara kwa mara. Na pale tunaposoma katika maisha kwamba mtu ambaye amezoea kuua na hatima yake itakuwa ni kuuliwa, kwa sababu dhamira yake ndani yake ambayo inamwambia usiue ni vibaya, hili ni libaya, usifanye, yeye anakwenda kinyume na dhamira yake, alafu anaua. Kwa hivyo siku moja ya pili ya tatu akiendelea kuua, dhamira yake inakufa, na dhamira ikifa, anaona kuua kwake ni kitu cha kawaida. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ametufundisha kanuni nasema ya kwamba kama tadinu tudanu, namna unavyofanywa ndivyo utakavyofanyiwa, namna unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Katika kutekeleza barnamiji ya pili maalum kwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia mwanadamu uhuru. Inna hadainahu sabil, tumemuongoa mwanadamu njia, tumemfahamisha ukweli, tumemfahamisha njia ya haki. Kutokana na uhuru tuliompatia mwanadamu, imma shakiran, imma ashkuru au kafuran au akufuru. Mwanafunzi anapoingizwa katika chumba cha mtihani, moja ya mambo makubwa anapewa uhuru wa kujibu jibu analolitaka. Kwa hivyo halazimishwi kutoa jibu analolitaka mwalimu, la, yeye kwa akili yake na namna alivyosoma anatakiwa ajibu jibu lililokuwa huru.
Na ndiyo pale baada ya mtihani kuna shakiran au kafuran, imma faulu au wafeli. Kwa hivyo na mwanadamu ni mwanafunzi katika ulimwengu huu ambaye amepewa mitihani, lakini akapewa uhuru mkubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anatasarraf na kufanya mambo katika ulimwengu kulingana na uhuru aliyokuwa nao. Ndio pale tuliposema jana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kwamba inna khalaqnal insana, hakika sisi tumemuumba mwanadamu, min nutfatin amshajin, kutokana na manii yaliyochanganywa, lengo nabtalihi, ili tumtahini, faja'alnahu, tukamfanya mwanadamu ni samian basira. Tukasema hatari kubwa kwa mwanadamu ni pale anapotumia uhuru wake vibaya. Tukasema kwamba mnyama dume hawezi akampanda dume mwenzake, naudhu billahi min dhalik, wala mnyama jike hawezi akamtafuta jike mwenzake akampanda. Lakini tizama qaumu Lut. Qaumu Lut baada ya ushetani mkubwa waliofanya, ikawa wanaume wanatosheka na wanaume wenzao, kina mama wakawa hawana cha kuwatosheleza. Falamma iktafa rijalu birrijali, walipokuwa wanaume wanatosheka na wanaume wenzao, sheitani akashawishi akili na vichwa vya kina mama, faktafati nisau binnisa. Kwa hiyo na wanawake wenyewe wakazindua na kuvumbua mbinu mbalimbali za kuwatosheleza. Kwa hiyo kina mama wao kwa wao wakawa wanatoshelezana. Kwa hivyo unakuta mwanadamu anafanya ya ajabu kuliko mnyama. Lakini zaidi ya hapo, mwanadamu baada ya kupichuka mipaka, ikafikia mwanadamu anamuingilia mnyama, naudhu billahi min dhalik. Sasa Mwenyezi Mungu akaweka taratibu zake, akatuletea dini na mafundisho. Na ndiyo pale ukisoma katika fiqh na sheria, hairuhusiwi kwa wanaume wawili kulala kitanda kimoja. Na penginepo hili ni maajabu, wanaume wawili hawaruhusiwi kitanda kimoja. Zaidi ya hapo, wanaume wawili hawaruhusiwi kujifunika shuka moja, na wakionekana na kadhi na hakimu shar'i, wanaume wawili mabarobaro wamejifunika shuka moja, wanakanywa, wakirudia wanapigwa viboko. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni tahadhari. Na wote mkisoma internet, chunguzeni vyombo vya habari, wote walioanza ushetani huu walianza kwa sababu za ajabu ajabu. Uislamu ili kukomesha masala haya mabaya, masala ambayo ni zaidi ya unyama, Uislamu kaweka taratibu hizi ambazo tumezitaja. Lakini adhabu ya mfanyaji na mfanywaji, ikiwa mfanyaji na mfanywaji ni watu baleghe, wanakatwa kichwa, vichwa vyao vinakatwa. La, adhabu ya pili inatafutwa sehemu ya juu kuliko yote katika miji wanayoishi. Kwa hivyo kwa Dar es Salaam tunampeleka pale karibu na feri, katika yale magorofa ya juu, ni gorofa 50, ni 100, kisha wanapandishwa juu, kisha wanasukumwa mpaka chini, wapasuke pasuke na kisha wafe. Kwa hivyo mtu ambaye hafahamu Uislamu vizuri atatizama kwamba Uislamu unaonea wanadamu, hauna huruma kabisa. Lakini maradhi ya liwat ni maradhi mabaya kupita kiasi. Kwa hivyo adhabu aliyoweka Mungu ni adhabu kali ili kukomesha masala haya machafu katika jamii. Ndio maana adhabu zake zikawa kama tulivyosema. Kwa hivyo mwanadamu ana akili timamu, inatakiwa afuate maamrisho yake na achane na makatazo yake. Lakini mwanadamu ana dhamir, alwujdanu alakhlaqi, dhamiri ambayo ni mahakama kwake yeye, inamhukumu kwa yale mazuri na kumpa pongezi, na inamhukumu kwa yale mabaya na kumlaumu. Hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum.